Anta wahdaka la sharika lak. Kunta la makanun wala jihatun fa innahuma min jumlatil makhluqat. Ya Rabbi fajma' bainana wa baina habibina Mustafa alayhi salatu wassalam kama amanna bihi wa lam nara wa lam tufariq bainana wa bainahu ya Rabbal alamin. Wa adkhilna mudkhalahu wa awrithna hawtha wa asqina min kasi sharbatan aniyatan la najma' ba'daha abada. Waj'alna min rufaqaihi fil jannah ma'a al-mun'imi alayhi min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqan. Rafiqan mansub ala tamyiz bima'na rafaqahu fil jannah wa in kana maqarruhu fi darajati al-aliyah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tunamtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikianza na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 3 aya 85, Mwenyezi Mungu anasema waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an ya kwamba yoyote anayetaka dini isipokuwa haya ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake na siku ya Kiyama atapata hasara. Kwa sababu gani? Inna dina indallahi al-Islam. The religion before God is Islam. Submission to his will, bila shaka ama bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Narejelea kwenye mada yangu ambayo ni siku ya leo, inaitwa Nawaqidul Islam al-Ashara wa hiya mukhrijatun min al-Islam. Nawaqidul Islam al-Ashara, kinachomtoa mtu katika Uislamu ni mambo 10. Wewe Muislamu ukifanya mambo 10 unatoka katika Uislamu. It will kick you out of Islam. Wa hiya mukhrijatun min al-Islam, na inakutoa moja kwa moja ya kwamba unabakia kwamba mimi sio Muislamu. Kama utafanya mambo 10 haya ninayataja, basi elewa kwamba wewe sio Muislamu. Ya kwanza ni ashirku fi ibadati la, ukifanya ushirikina katika ibada ya Mwenyezi Mungu, hata kama wewe ni Muislamu, ukifanya shirki basi unatoka katika Uislamu. Mungu anasema innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna, yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anaharamisha janna kwake. Kwa hivyo shirki kuna aina mbili, kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. Shirki kubwa ni kumweka Mwenyezi Mungu pamoja na Mungu mwingine, na shirki ndogo ni haya watu wanayafanya, tunayaona. Watu wanafunga mahirizi, wanakwenda kwa watu kuangalia vitabu, wanafuga mauzi kwenye mkono wao, wanatawakal kiumbe, kama mambo kama haya, unaingia kwenye ushirikina. Alafu anaqidu thani, sababu ya pili ya kumtoa mtu katika Uislamu ni ittikhadhu wasaid bainahu wa baina Allahi ta'ala, kuweka mpatanishi kati ya kiumbe na Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu hawezi kumwomba Mwenyezi Mungu direct, lakini mpaka wapitie Sheikh Abdul Qadir Jailani ama waombe Sheikh Hussein. Mambo kama haya katika Uislamu ni haramu. Hakuna kuomba kupitia kiumbe. Kama ni kumwomba Mwenyezi Mungu anainua mkono. Dalili kwa ndani ya Qur'an katika Suratul Bani Israil aya 110, Mwenyezi Mungu anasema qul ud'u Allaha aw ud'u Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila ila akhir al-aya. Qul ud'u Allaha aw ud'u Rahman, Mungu anasema omba kwa jina la Mwenyezi Mungu ama kwa jina la Rahman, ayyan ma tad'u, jina lolote ambalo mnalomuita unaweza ukamwomba. Sababu ya pili, ittikhadhu wasaid bainahu wa baina Allahi ta'ala, kuomba kiumbe ndio ufike kwa Mwenyezi Mungu katika Uislamu ni haramu. Na sababu ya tatu ya kumtoa mtu katika Uislamu, man lam yukaffir mushrikin au shakka fi kufrihim au saha madhhabahum. Man lam yukaffir mushrikin, kama wewe unakutana na watu washirikina, watu wanaabudu ng'ombe, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wanaabudu masanamu, na wewe ukakataa kuwakufurisha wao, Au shaka fi kufrihim, ama ukawa na shaka na ukafiri wao, basi au saha madhhabahum, ama ukasahihisha madhahabu yao.
Madhehebu yao, basi hiyo kauli peke yake inatosha kukutoa katika Uislamu. Ya nne kwa haraka haraka, man itakhadha anna huda ghaira nabii alayhi salatu wasalam akmal min hadihi au ana hukma ghairihi ahsanu min hukmihi. Man itakhadha anna huda ghaira nabii alayhi salatu wasalam, mwenye kuitakadi ama mwenye kuamini kwamba kuna uongofu ambaye ni muhimu kuliko aliokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akmalu min hadihi, na hiyo uongofu ikawa ni mzuri kuliko hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au ana hukmu ghairihi ahsanu min hukmihi, ama ukadharau hukumu aliokuja nao Mtume Muhammad, ukaona hukumu nyingine ndio na sheria zingine ukaona ndio bora zaidi kuliko aliokuja nalo Mtume Muhammad, basi hilo wewe kuamini hiyo tu inatosha kukutoa katika Uislamu. Na tano, man abghada shay'an mimma jaa bihi Rasul alayhi salatu wassalam, kuchukia jambo lolote alikuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano kama somo, baadhi ya watu wanachukia somo, wanasema ile mwezi ya shida imekuja, hii mwezi ya mtihani. Ukichukia tu, hata kama utafunga siku 30 ukachukia mwezi wa Ramadhani, basi hiyo inatosha kukutoa katika Uislamu. Walau amila bihi kafara, hata kama utafunga siku 30 mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wakati mwezi iliandama ukasema kwamba ile mwezi nuksi imekuja, mwezi ya njaa imekuja, wewe ukishasema kwa nia yako tu inatosha utoka katika Uislamu. Naudhu billahi min dhalik. Ya tano, man abghadha shay'an, shamaliza. Ya sita, man ama anaqidu sadis, ama ya sita, man istahzaa bidini rasul alayhi salatu wassalam, mwenye kufanya mchezo na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au thawabihi au iqabihi, ama katika thawabu zake ama katika adhabu zake. Ya saba, man i'taqada anna an-nasa yasau al-khuruj an shari'ati Muhammadin kama wasi'a al-khidr al-khuruj an shari'ati Musa alayhi salatu wassalam, ni kuamini kwamba unaweza ukatoka katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile Khidr alivyotoka katika sheria ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Na ya kumi, al-i'radu an dini llahi ta'ala, kufanya mzaha na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yataalamuhu wala ya'malu bihi, yani hutaki kujifunza wala hutaki kushughulika na dini ya Uislamu. Kuna baadhi ya watu inakuja miaka kuja miaka nenda, hawaswali, hawajui hata rangi ya misikiti, basi wao wana kazi na wao hawashughuliki na ibada ya Mwenyezi Mungu. Basi watu kama hawa wanatoka katika dini ya Uislamu, wanaudhu billahi min dhalik. Na ya kumi ni sihr, uchawi. Sihr maana yake nini? Uchawi. Asihru sarfu li shay'in an haqiqati ila ghairihi, uchawi ni kubadilisha mambo katika hali yake ya uhakika na kuweka katika hali nyingine. Fakaamna sahira, katika uchawi, lama ara albatila fi surati alhaqa wa khayyara shay'an ala ghairi haqiqatihi, ni kubadilisha jambo katika hali yake ya uhakika. Kwa hivyo haya mambo 10 yanamtoa mtu katika Uislamu. Hilo ni jambo la kwanza nimeweza kumaliza. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, annaru yuraduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu saa. Mwenyezi Mungu atawaadhibu ndani ya kabri wale watu walimkufuru Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni mpaka siku ya Kiyama. Maashabu walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, je, ndani ya kaburi kuna adhabu? Mtume akasema, lau ta'lamtum ma dafantum, kama watu wangejua kweli ndani ya kaburi pana adhabu, ama wangejua kwamba adhabu ambayo inakoroma ndani ya kaburi, basi hakuna mtu yote angeweza kumzika ndugu yake Muislamu, bali watu wangekuwa wanatupa maiti moja kwa moja na watu wangekuwa wanakimbia. Nabii anasema ya kwamba kaburi ni vitu viwili, hakuna ya tatu. Ima rawdatan min riyadil janna, ima itakuwa ni bustani katika bustani ya peponi, au hufratan min hufari nar, ama itakuwa ni mashimo katika mashimo ya moto wa Jahannam. Wa na'udhu billahi min dhalik. Mata fi ba'd al-ulat, alikufa mfalme bi Constantinia. Mfalme Constantinople ni mfalme nchi ya Greece, alikufa huyo mfalme. Wa hafara lahu, watu wakachimba kaburi la mfalme. Falama faragha min alhafri, watu walipomaliza kuchimba kaburi ya mfalme, wa arada an yadkhula almayt alqabra, Wakataka kuchukua maiti ya mfalme wamuingize ndani ya kaburi. Fa idha bidakhil alqabri hayatan sauda, fa idha bihayatin sauda, wakakuta kuna nyoka nyeusi ndani ya kaburi la mfalme. Fahabu an yadkhuluhu fihi, wakaogopa kumzika mfalme ndani ya kabri. Fahafara lahu qabran akhar, wakawachana na ile kaburi, wakachimba kaburi nyingine. Falamma faragha min alhafri, walipomaliza kuchimba kaburi wakataka kumwingiza mfalme ndani ya kabri. Faidha bitilka alhayata fihi, wakakuta nyoka ule ule tena katika kaburi la pili la mfalme. Fahafara lahu qabran akhar, wakachimba tena kaburi la tatu. Wa idha bitilka alhayati fihi, wakakuta nyoka tena ule ule tu kwenye kaburi la tatu. Walam yazal yuhfaruna lahu nahwan min 30 qabran, yasemekana kwamba hawa watu wanaendelea kuchimba kaburi mpaka ikafika 30. Wa idha bitilka alhayati tataaradu fi qabri alladhi yuridu an yudfinuhu fihi, kila wanapoendelea kuchimba basi ule nyoka anazidi kujitokeza ndani ya kaburi la huyu mfalme. Madha kana yafal, huyu mfalme alikuwa anafanya nini mpaka Mwenyezi Mungu akawakilisha nyoka ikawa inamwadhibu huyu mfalme ndani ya kabri? Tutakuja kuyazungumzia baadaye. Kuna wakati moja jamaa moja alikuja mbio kwa Abu Dharr al-Ghifari, sahabi jalil, mwili wake unajaa vumbi, anakuja kwa sahabi jalil Abu Dharr al-Ghifari, sahabi jalil, akamweleza kwamba laqad dafantu akhi, nimemzika ndugu yangu saizi. Wa ba'da ma dafannahu sami'tu sakhiyan talqu min dakhil al-qabri, anasema nilipomaliza kumzika huyu ndugu yangu tukarudishia mchanga, tukasikia maiti anapiga kelele ndani ya kabri. Allahu akbar. Fahafara lahu, anasema nikachimba kaburi, fa akhadtu shaqqa, nikasikia uchungu, basi nikachimba kaburi, nikamkuta brother yangu ambaye ni ndugu yangu, chuma ya moto inamzunguka juu ya shingo yake. Nikamfika kwa Abu Dharr al-Ghifari sahabi jalil, anamuuliza kwamba madha kana yafalu, huyu ndugu yangu alikuwa anafanya nini? Abu Dharr al-Ghifari alisema huyu ni katika wale ambaye Mwenyezi Mungu amesema habari yao ndani ya Qur'an katika Suratul Imran aya ya 180, Mungu anasema wala yahsabana alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli huwa khairu lahum, usiwadhania kwamba wale ambao wana Mwenyezi Mungu kawapa mali na utajiri wanafanyia ubakhili ile mali kwamba hiyo mali ni kheri kwao, bal huwa sharru lahum, bali hiyo mali ni shari kwao. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu ataigeuza hiyo mali itakuwa nyoka na itakuwa inawadhibu ndani ya kaburi mpaka siku ya Kiyama. Aisha anasemaje? Aisha anasema kuntu qa'idatu mutarabi'atu fil bait. Aisha anasema nilikuwa na tabia ya kukaa nyumbani peke yangu. Idakhala alayhi salatu wassalam fasalima alayya, siku moja aliingia Mtume Muhammad akanitolea salamu. Aisha anasema fa aradtu an aquma lahu kama kanat adati inda dukhulihi, nikataka kusimama kama tabia yangu. Mtume Muhammad akiingia nilikuwa na tabia ya kusimama, lakini anasema kwamba siku hiyo nilimwona Mtume Muhammad alikuwa na huzuni, akamweleza ya Aisha, iq'adi makanaki ma kana laki an taqumi ya ummul mu'minin. Akamweleza kwamba tulia mahali pako, usijisumbue kusimama ya ummul mu'minin. Mtume akanyanyuka akalala juu ya mapaja ya Aisha. Nafikiri hatutaendelea zaidi ya hapo.